Mwema katika Pamoja na Mama Cup, Dokii aliyeweza kulianzisha ili wazo, tunataka tufahamu alifikiria nini, ilikuwaje? Leo ilikuwa ni ndo grand finale, watu wameondoka na bodaboda.
Yes.
Wazo lilikuja, lilikuwa ni nini hasa?
Wazo lilikuwa la my son ambaye ndo alinipa. Kaniambia, mama, wewe mwanaharakati sana. Napenda sana ku support government. Napenda kusupport Chama Mapinduzi CCM. Unapenda kusupport sana Yanga. Lakini mimi naona kabisa una engo yako unaweza ukapenya. Japo mwenyewe hujiamini kama unaweza vile. Kwa sababu tushai kuongea vitu kama hivi tukiwa tuko Ghana, nilivyompelekaga Ghana bare.
That's true.
Kwa hiyo akasema mama, our grandma, yani amuitaga grandma Mama Samia, hana mtu wa kumsemea katika sekta ya michezo. Hata wizara yenyewe kama wizara haina watu wa kuwasemea kwa yale aliyoahidi mheshimiwa na anavyofanya. Kwa hiyo ndo akaniambia hilo wazo, nikaona liko imekaa poa. Lakini baadaye na mimi kama mtu mzima nikaanza kulijazia nyama, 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 kwa sababu my son ni mwana sports. Kwa hiyo nikajazia nyama, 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 lakini nikaliona ni gumu sana. Ila sasa kutokana na my son, and if you love me and what punguza muda wako kwenye Yanga kidogo, punguza muda wako kwenye CCM, hebu fanya hivi, pita hapa mara. Kwa sababu kwa kwingine unapita pita unasema kuna fitina siku na nini, watu wanakuwekea ukuta. Hebu pambana na hii, alafu hii itakuwa ni yako wewe.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo nikasema kwa nini sisi DOKII Cup? Akasema a a. DOKII Cup utaanzisha yako. Anzisha pamoja na Mama Cup. Basi kwa hiyo na mimi nikajazia jazia, nikaona kuna mambo mengi. Kwa hiyo hii pamoja na Mama Cup ndio ilipozaliwa hapo.
Okay.
Akanipa kazi kubwa sana ya kuifanya. Yani it wasn't easy.
Sawa.
Kwa hiyo nikaanza kupambana, mimi sijui mambo yote haya ya kuandaa league. Kwanza kuandika proposal, kamtafuta Kandoro jamaa mmoja, kaniandikia proposal takatifu sana. Nilipeleka zaidi ya kampuni 72 au 75 in Tanzania.
Okay.
Yes, lakini changamoto nilizipata nyingi. Na lile linoa langu mpaka likaharibika nini? Likaharibika gearbox kwa kuzurura kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kufanya hii kitu.
Kabisa.
Baadaye nikakumbana tu na disappointment. Nikasema hapana. Nikarudi tena nyuma nikasema I can.
Sawa.
Nikapatana na washikaji wasanii wa Kigamboni, nikawaambia wazo langu na nilikuwa nataka kufungua DOKII Spare Part. Nilipomaliza kufungua DOKII Spare Part ndo tukahamba sasa na hii idea, sasa let us go, we can do it. Ndo sasa tukaanza pale sasa kidogo kidogo, yani nilifikia hatua washikaji ni wadogo kwenye sanaa, wadogo hata kimaisha nimewazidi, lakini walikuwa wako tayari kuchangia hata kwa 5,000 yao, ili mradi nipate mafuta niende kwa sponsor. Siku sina hela, kwa sababu ilifikia hatua mpaka duka lile pale la spare linakuwa leupe, dogo anaanza complain, duka uleti total, si oil zimeisha, si sprocket zimeisha, si chain, si single chain zimeisha.
Inakuwaje?
Naambia you are the one who told me to do this, so I'm doing this. You think me pesa ndapata wapi? Yani alikuwa ajua ni easy easy. So unaenda uweza kumuona fulani fulani, yani wale mabeste zangu wa makampuni makubwa, yani anawataja wale mabillionaires. Nikamwambia it's not easy the way you think. It's very difficult and it's hard.
Kabisa.
I was trying, nimejaribu lakini sio rahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tukaanza kupambana. Ndio matokeo yake tuka
Tunaona sasa tupo Kigamboni, watu wamekuwa na mwitikio katika hii Pamoja Mama Cup. Future yako nini malengo? Tutarajie kuiona wapi tena Pamoja Mama Cup?
Okay, kwanza pamoja na Mama Cup, wai imekuja pamoja na Mama Cup katika kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi kwenye sekta ya michezo na pia kutoa kwenye michezo ni afya, kuleta michezo ni ajira kwa vijana, michezo ni business, is a enterprise, money, na pia kuongeza hamasa kwenye soka letu la Tanzania kwa sababu limelala sana, limedolola. Kwa hiyo inabidi tuiboost na kuiongezea nguvu Wizara ya Michezo chini ya uongozi wake Mheshimiwa wetu Waziri wa Utamaduni na Michezo Mohamed Mchengerwa. Yes, that is a man. Na the other one wanasema vision, my vision is kwenda wilaya tu wilaya, sio kuishia wilaya hii. Tumetoka wilaya ya Kigamboni, tunaenda wilaya ya Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilienda kufungua kule kwenye launching ya Majaliwa Stadium, nikapata baadhi ya watu, Brother Kimbi na Mparuka, nikawaelezea hili wazo, wakaniambia D, njoo, it's a good idea, come, then we'll support you. Kwa hiyo next stage tunaenda huko kwa waziri mkuu, kutoka hapo tunaenda kwa waziri mwenye dhamana ya sanaa yake kwa Mchengerwa huko Rufiji, tunaenda huko. Kingine, wachezaji wanaopatikana kwenye hizi, kwa sababu hapa wasio wanakuja tu wanafurahi, na waita watu wanakuja kufanya scout.
La kumalizia, una lipi la kutuambia? Okay.
Hapa kuna wachezaji watano washapata timu kubwa kwenda kufanya trial na wengine wamepita wawili.
Okay.
Yes, wanasubiria tu nini. Na baada ya hapo ni kwamba kuwa na academy yangu, kwa maana wale nitakaopata wote wilaya tu wilaya, nitakuwa nawapeleka kwenye timu kufanya nini, kufanya trial. Na baada ya hapo mimi nitakuwa agent wao, na eka kama 50 Bagamoyo, nimetenga 25.
Nimeandaa madarasa 12. Naenda kujenga academy, yani academy ikishaisha, kwa hiyo watakuwa wanatoka huko wanafikia hapa. Then tukishazunguka wilaya tu wilaya, kila mkoa tutafanya mashindano ya kitaifa hapa uwanja wa Bibi. Kila mkoa itatoa timu inakuja kuwakilisha mkoa wake hapa. Siku hiyo I wish Mungu akipenda Mama Samia Suluhu Hassan aje kuniona binti wa kike ninavyopambana katika sekta hii. Sio rahisi mwanamke kusimama katika sekta nilosimama mimi.
Kabisa.
Mimi naweza nikajiita ni mwanamke na nusu. And I thank God.
Mwanamke shupavu, mwanamke mpambanaji.
Shupavu nilipitiliza.
La kumalizia, labda una lipi la kutuambia kuhusiana na hii pamoja na Mama Cup?
It's not easy. Labda niwashukuru tu wana Kigamboni, niwashukuru wanahabari, niwashukuru waheshimiwa waliokuja, na pia sio rahisi kuwakumbuka wote. Hey my God. Namshukuru 5 Point Real Estate, World Oil, Ligai Company, Kilindo Property, Bin Slum, Salam, nawashukuru Songoro Marine, nawashukuru Isa. Wengi Camp Joint. Mnajua nikisahau lawama ya?
Yeah.
Lakini Doki, hapo hapo mashabiki wa Yanga wanahitaji wasikie neno lolote kutoka kwako wewe kama shabiki wa Yanga kesho kwa Sudan.
Wengi yani. Kesho lazima, kwa sababu wao wanasema kwamba hatuwezi kupindua meza kibabe. Sisi wao wanakaa kwenye nini? Kwenye mabusati. Sisi tunaenda kuchana mkeka mpaka mabusati. Wanasema ni vile mara wao wanaongea lugha ya dua, si ndio? Hatuwawezi. Wao wanaongea lugha ya dua, sisi tunaongea lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa maana kesho sisi tutapita iwe na isiwe. Yaani madhe afe konda afedere, lazima mzigo ufike.
Yanga anafuzu.
Inasemekana kule hawakalii meza wala viti, wanakalia mikeka. Kwa hiyo ukipindua mkeka unakutana na vumbi, unalikalia vumbi.
Vumbi tushazoea, unapiga maji. Nini vumbi tumekalisha vumbi la mkongo, itakuwa vumbi la kawaida la uchafu. Yeah. Okay, ta vumbi sisi tunamwaga mvua ya maji. Yes, tunatuliza. Kwa hiyo ni kwamba kesho I wish you all the best to my club, kwamba tunaenda kupata ushindi, tunaenda kuwashangaza wachawi, wanga, wazushi, wanafiki, wazandiki, visebengo, vinguchiro. Yes, tunaenda kuwashangaza kesho.
Mnyama lakini kafuzu yeye.
Sasa kama kafuzi na sisi subiri, kwani sisi nani kasema tujafuzi?
Una lipi la kujifunza kutoka kwa Simba?
Tujifunze kuhusu nini? Wao ndio wajifunze sisi tulivyofanya uwekezaji na kusajili vizuri.
Wanasema mna muda mrefu hamjawahi kufuzu hatua ya makundi.
Wanasema wao ilikuwa itabaki kuwa historia. Let's just tufute ile history, tuandike the new history. Yes.
Okay, sawa.
Amalize.
La mwisho lolote labda kwa kuambia watu wa Kigamboni ambao wanakutazama sasa hivi.
Iseni sawa, watu wa Kigamboni asanteni sana, ni sawa kushukuru pia
Jaa sana.
meya, naibu meya, namshukuru mkurugenzi alitupa support kubwa sana wa wilaya ya Kigamboni pamoja na mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi much respect. Yes, kwa sababu
Rich Mavoko hatujamuona leo hapa.
yeah, I don't know, kwa sababu nilimuinvite kama mdogo wangu lakini hajakuja. Siwezi kutetea katika hilo wala kufunika katika hilo. Sijui kwa nini hajakuja.
Na kwa
Kuna msanii yote amekudisappoint labda ulimwalika hajatokea
Wote nilioalika wamedisappoint, hawajakam. Na hiyo hata safari yangu mwanzo, ndio maana unaniona leo napigana mwenyewe. Na siku ya tano mpaka nilipelekwa hospitali, kichwa kilikuwa kifanyi kazi. Nalala na meza vidonge na amka kwa vidonge.
sawa, inakukata
Nilivyokuwa na wazo hili naita wasanii wenzangu, nikawaambia baada ya kuona picha ya mama wakajua there is a man here, mzigo. Baadaye naambia hakuna mzigo, tunaanza wenyewe done mpaka tufike mbele. Wakanikimbia, wakaniacha mimi na hawa vijana ambao kamati niliobaki nao wa Kigamboni, na nimefanikiwa.
na umefanikiwa.
Kwa hiyo walinidisappoint nilivyoanza, hata hao wengine nimewaalika wote lakini hawajakam, so me I don't care, I don't mind. Ninge mind kwamba kijiji kisingefurika. Ni mafuriko zaidi ya mafuriko, so I don't mind them.
Una
Let me appreciate for myself.
lipi la kuambia?
I've got nothing to say to them. Wacha waendelee na maisha yao na sanaa yao, na mimi naendelea na uwanamke wangu shupavu. I feel proud of myself.
Kwa kuongezea tu hapo, Vida ameuliza kwamba kuna namna yote na kukata labda.
Nini?
Vida ameuliza pale.
Inakukata kwa kiasi gani kwamba watu umewaalika alafu the end of the day kwamba hawatokei kwenye tukio lako, inakukata kwa kiasi gani?
Kwa mimi no, yani najiona kwamba mimi ni shupavu zaidi zao.